Ili goma la leo linaanzia kwa wakala. Hapa inozungumzwa ni miamala tu. Hii pisi ya Kinyamwezi inaitwa Rola, shosti yake anaitwa Anita. Zogo likiwa linaendelea, mwamba anajisogeza na kumpea kipase Rola. Asante sana Isaya, lakini nimekuzuia usio unaniletea zawadi. Hapana Rola, nimeleta hii kwa ajili yako, pokea. Rola akapokea na kushukuru. Anita kujishikilia hawezi kabisa, kicheko kikamtoka. Mfuko wa zawadi ulipofunguliwa, yeye ndo akawa kwanza kutaka kuchukua kile kilichomo. Wewe umesema Isaya ni bonge, mbona unapapara kwenye vitu vyake? Upande wa pili huku ni wa watu wasiozijua kabisa shida. Huyu mwamba anaitwa Collins, anaishi na dada yake. Wazazi wao wapo zao UK kusaka chapaa. Umepokea meseji yoyote kwenye simu yako? Meseji ipi? Nimeongea na mama na amenieleza kuwa amekutumia naira 500,000. Collins kusoma meseji, nuru ikaangaza usoni. Amesema umpigie na amemisi sana sauti yako. Sawa, nitampigia pindi nitakaporudi. Collins hakutaka kupoteza muda kabisa, akajivuta zake kwa wakala ili aweze kutoa muamala. Habari, karibu, naweza kutoa 200,000 dola ama naira? Naira 200,000. Bosi, naomba uje kesho, kiasi kilichopo hakitoshi hadi niende benki. Una kiasi gani? Nina naira 75,000. Sawa, naomba naira 50,000, nyingine nitatoa kesho, ila ninaomba namba yako ya simu ili kabla sijafika nijue kama pesa ipo ama haipo. Sawa, hamna shida, utanipigia muda wowote, mimi nitapokea. Isaya ni mechanics, mtaalamu wa kuzama chini ya uvungu wa gari. Mshikaji wake John anamsogezea tambo, ni bosi anataka abonge naye. Hauoni kama nina kazi hapa, nitashika vitu vingapi? John hakutaka mambo yawe mengi, akatia loudspeaker ili Isaya aweze kubonga na bosi. Akajing'ata kinoma ulimi hapa, hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi. Hiyo kauli hapa haipo. Sawa bosi, tutalifanyia kazi, kesho asubuhi tutaanza nalo. John anampa habari kuwa bosi hawezi kutulipa mpaka gari ikamilike. Kumepambazuka, Rola anapokea simu, ni Collins hapa. Nauliza kama umeshatoka bank. Ndiyo, nipo ofisini hapa. Sawa, muda si mrefu nafika hapo. Collins akaibuka kwa Rola kuokota kibunda. Kwa urembo wa Rola sio tu mwamala unaweza toa, hadi moyo wako unaweza ukamkabidhi bila kushurutishwa. Upo msemo usemao wazuri hawaringi, ndivyo ilivyo kwa Rola. Ni mchangamfu sana kwa wateja wake, anatimiza ile kanuni ya mteja ni mfalme, unahudumiwa vile ambavyo unastahili. Haikuchukua nafasi ya daktari kwa Collins kuonyesha wanaume wake kwa Rola. Wakati stori zikiendelea na shoga yake Anita, Collins akafika na vijizawadi fulani hivi. Anita akaona mbona kama zali la mentali hivi kwa rafiki yake Rola. Rola ikabidi ampee ubuyu shoga yake Anita. Ilikuwa ni asubuhi hapa, alikuja kutoa pesa. Mimi kama kawaida yangu, mteja kwangu ni mfalme. Nikamwagia maua yake na makopa yake, nikamwambia kama hatojali basi anaweza akatupea zawadi. He, kama masihara ameleta kweli zawadi. Anita kwake hii anaiona ni miujiza. Utaratibu wa Isaya ni kuhakikisha tumbo la Rola lipati mushkeli wa aina yoyote, ila unyonge unamwingia mara baada ya kumwona Rola na rafiki yake Anita wana chakula mkononi. Isaya akajikaza kianaume na kumweleza Rola, nimekuletea chochote kitu, samahani ni kidogo, ila naomba ukipokee. Isaya, nimeshakwambia usio unahangaika kuninunulia hivi vitu. Hapana Rola, nimefanya hivi kwa ajili yako, naomba upokee. Anita yeye mbavu huwa ana pindi anapomuona Isaya sababu tu ya unene wake. Anita, jizuie basi kucheka, Isaya ni rafiki yangu, ajisikii vizuri hivi unavyofanya. Usiku simu zikaita kama kawa. Rola akamshukuru Collins kwa msosi wa mchana aliowaletea. Mambo mengine kadhalika yakazungumzwa. Asubuhi na mapema Collins akawahi ofisini kwa Rola na ameomba leo afundishwe namna ya kutoa pesa ili aweze kuwahudumia wateja. Haikupita muda Isaya na yeye akawa ametimba ofisini. Collins akadhani ni mteja. Karibu nikuhudumie, unahitaji kutoa kiasi gani? Jibu likatoka kwa Rola, huyo sio mteja, ni rafiki yangu. Nimekuletea mzigo wako. Lakini kwa nini Isaya? Nimeshakukataza usihangaike kununulia vitu. Isaya kutaka kupoteza muda akaondoka zake, lakini jicho analikata kwa mshikaji huku akitazama ndinga. Afanye nini mwamba zaidi ya kuwahi zake kazini? Kwa mazingira aliyoyaona Isaya asubuhi hakuwa na amani kabisa ya kuendelea kukaa kazini kwake. Ikabidi arudi kumtazama Rola, lakini haamini kuona ni kweupe. Hapo kichwa cha Isaya kikawa kinazungumza vingi ambavyo mdomo huwezi ukatamka. Baada ya muda kupita, Collins anamuomba Rola alale nyumbani kwao, ila Rola akalichomolea wazo lake. Afanye nini Collins zaidi ya kuomba kumbato kutoka kwa binti Rola? Rola naye alivyoana baya, akamblesi mwamba. Asubuhi na mapema Isaya yupo ofisini kwa Rola. Jana nilifika hapa ila sikukukuta. Ulifunga mapema sana. Ndiyo, nilifunga mapema ndo maana nimewahi kufungua. Sawa, lakini samahani sijabeba chochote ila baadaye nitakuletea. Isaya anamjali sana Rola. Kazini John anamueleza Isaya, nimekutafuta sana kwenye simu yako lakini haukuwa hewani. John, simu yenyewe hii mtandao kuupata hadi nipande juu ya mti. Bosi amepiga mara tatu, alihitaji kuzungumza na wewe. Na hii tabia yako ya kuonekana ghafla unapotea, kuonekana ghafla unapotea itakufukuzisha kazi.
Collins kwenye mahudhurio ya daftari la Rola kila siku anaonekana. Umebakiwa na kiasi gani? 130,000. Nahitaji kutoa kisha twende nyumbani tukatabahari kidogo. Yote hayo yakiwa yanaendelea, Isaya amejibana nyuma ya gari ya Collins anayashuhudia. Afanye nini kijana wa watu zaidi ya kuugulia maumivu? Mazungumzo ya Collins na Rola yakahama kutoka ofisini na sasa ni nyumbani. Wakati wakiendelea, Collins akaitumia fursa hiyo kumweleza Rola kuwa anampenda na anampenda kwa dhati. Rola akashtuka kidogo, sikutarajia kusikia jambo hili kwa wakati huu. Rola, umenifanya niwe mtu mwenye furaha sana kwa kipindi hiki kifupi nilichokufahamu. Sikumbuki ni lini mara ya mwisho kucheka, lakini kwako imekuwa rahisi kwangu mimi kufurahi. Sheria ni ile ile kwa wadada. Rola akaomba muda kidogo alifikirie jambo lake aliloelezwa. Au upo kwenye mahusiano? Hapana, sipo kabisa kwenye mahusiano, ila nahitaji muda kulifikiri na kulitafakari hili kwa kina. Kazini John anamuuliza Isaya, mbona uso umekunjamana mzee? Utafikiri matatizo ya Nigeria nzima upo nayo wewe? Sijui nianzie wapi mshikaji wangu ili unielewe. Ila kuna mtu anatafuta kifo. Jona, mimi ni mtu mkatili sana. Kuna mtu nitamfanya kitu kibaya. Kimetokea nini mshikaji wangu? Kuna mshenzi mmoja anajiweka karibu na Rola mithili ya kumtaka mtaka hivi, simuelewi elewi. Jona ikabidi amuulize mshikaji wake, umefunguka kwa Rola kuwa unampenda? Nilikuwa nasubiri muda mwafaka ufike. Muda upi Isaya? Huu ndio muda mzuri wa kumwambia kuwa unampenda. Utamkosa huyo mwanamke alafu uje ujutie. Ofisini Rola anazogoa na rafiki yake Anita na anamweleza yale aliyojili kule nyumbani kwa Collins. Nadhani nitakuwa sijakuelewa shoga yangu. Kwa nini hukumkubalia? Nilishtuka aliponitamkia. Aya, mshtuko ulipoisha sasa, kwa nini hukumkubalia? Anita hataki kabisa hii bahati ipotee kwa Rola, kwani bado analiona ni zali la mentari. Kwa upepo aliojazwa Isaya na rafiki yake Jona, ikabidi ajikaze mpaka kwa Rola, domo zege litamponza. Anita, naomba tupishe kidogo. Mwanaume afanye nini na ua lipo mkononi mwake? Mikono inatetemeka kwa frequency ya hali ya juu. Rola, nakupenda sana. Toka nimekufahamu nimekuwa siishi kukufikiria. Lola hakuwa na jibu zaidi ya kumwambia kuwa ampe nafasi ili aweze kutafakari. Sasa maamuzi yapo kwake, aidha Isaya ama Collins, wapi ambapo atachagua. Isaya akarudi zake gereji. Jona na shauku ya kujua kilichojiri. Amekujibu nini? Ameomba nimpe muda wa kufikiria. Anafikiria kuhusu nini? Yaani uwekezaji wote huo uliofanya bado jibu ni la kusubiri. Nimewekeza nini Jona? Hivi vijizawadi vidogo vidogo ndo viite uwekezaji? Jona anaona kama mambo yanachelewa hivi. Jibu alilopokea Isaya kutoka kwa Rola alikumpa amani ya kuendelea kusalia kazini. Kabidi arudi tena kwa Rola. Wakakutana wagombea wa jimbo moja. Isaya akaomba kuzungumza na Collins pembeni. Naomba tutambuane, mimi naitwa Isaya, naitwa Collins. Unaishi jirani na hapa? Usiogope, ninahitaji tu kufahamu. Kwa nini unahitaji kujua? Sababu nakuona upo karibu sana na huyu mwanamke. Collins akaleta hali fulani hivi ya dharau. Sasa nisikilize, huyo mwanamke ni mwanamke wangu. Mwanamke wako? Na kueleza brother, na nipo serious. Kaa mbali naye. Collins akacheka kwa dharau, misili amemuona koi mzungu. Kumekucha ni kama vile Isaya alikuwa zake mawindoni kumuinda Rola ili apate jibu lake. Sijalala usiku wa leo, nimekesha nikihesabu kila sekunde ili kupambazuke. Isaya, mbona bado ni mapema? Naomba muda kidogo, jibu lako nitakupa. Lakini jana ulimvuta pembeni Collins, mlikuwa mna mazungumzo gani? Hamna kitu, ni mazungumzo ya kawaida tu, mazungumzo ya wanaume. Haikupita muda, Collins naye akawa amefika kazini kwa Rola. Anita tena anavyompigia chapuo Collins, akamwambia we nenda, mimi nitafunga. Isaya kuwa mbali, movie analitazama kwa macho yake, alihitaji kuhadithiwa. Jibu hajapewa, alafu mtoto anakalia chuma. Haitafahamika. Akaruka chap kwenye bajaji kuifukuzia gari. Afanye nini Isaya? Aamini kumwona Rola anazama ndani ya mjengo na yeye anakula kwa macho, chozi muhimu limtoke. Ndani chombeza time inanogesha mazungumzo, japo lengo la Collins ni kuhitaji jibu lake kutoka kwa mrembo Rola. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kunipa jibu langu. Rola ikawa rahisi kusema ndiyo. Una maanisha ama unanitania? Na maanisha ndiyo, nimekubali. Basi vicheko vikatawala, furaha na kumbato pia. Unyonge hauna nafasi kwa mwanaume shababi. Nipo hapa kukuonya uache kumlazimisha mwanamke wangu. Unatumia pesa zako kulazimisha akupende. Ndicho kilichokuleta hapa. Naomba uondoshe kwato zako kabla sijafungulia mbwa wangu hapa. Lakini akaendelea kumsihi kwamba kijana, kuwa makini, unatafuta kupotea hapa. Lazima mchimbane mikwala ili kila mmoja muogope mwenzie. Penzi mithili ya jungu kuu alikosi ukoko, ndiyo ikipita halijifichi. Collins anafurahia maisha mapya ya mahusiano na Rola. Hapa vyuma vikaumana. Nimekwambia ukae mbali na mwanamke wangu, unaona kama nakutania? Konde likamtoka, yani ile bombo clat. Collins akajibu mapigo. Fight ikawa ya Mwakinyo kwa Twaha Kiduku. Sasa hayo si ni mauaji, ndicho kilichojili hapa. Haikuchukua nafasi ya daktari, lakini ilifaa kwa ushauri. Baada ya kipigo, kila mmoja anaugulia majeraha, ila Isaya alipigwa pigo la amila, yani ni mwendo wa kuumuka. Huyu mwanamke atawatoa roho nyie wanaume.
Huku wao habari hawana muda nazo, na ndicho kinachofuata ITV. Wametuni Young Lunya na ni mwendo wa simu za tajiri ya basi na Kadogosa. Wanaenjoy kama simba la masimba Dangote. Baby, yani ukinishika hivyo maumivu yote yanatawanyika. Isaya muda huo anacheza kinambanamba taratibu akisogea ofisini kwa Rola. Nenga mafioso alichozidiwa hapa ni kuzingatia tu Maokoto na Collins. Nusra wa kichape, ila mwamuzi wa kati Tatu Malogo akahakikisha sheria zote zinasimamiwa. Rola, unaonekana uko poa, utaweza kufanya kazi? Usijali kipenzi, kama hujisikii poa ni bora ukapumzike, mimi nipo. Ghafla hali ikabadilika, Rola akaanguka chini. Anita akashikwa na muhao. Haikuchukua raundi, Isaya akaibuka ofisini kwa Rola, ila akaambulia patupu. Sasa ameacha kazi hapa, atakuwa ameenda wapi? Afanye nini kijana wa Buza kwa mama Kibonge zaidi ya kuongea peke yake? Zikapita siku, Rola yupo kitandani. Anita anamweleza Collins Rola ni mgonjwa, ana tatizo la figo. Collins anauliza, mmewasiliana na kaka yake? Ndiyo, ila sasa yupo kwa Madiba, hatuwezi kupata msaada wowote kutoka kwake, lakini imekuwa ghafla sana. Anita anamjibu kwa kumwambia kuwa maradhi hayachagui umri, yanampata mtu yoyote na wakati wowote. Hatuna utaratibu wa kuangalia afya zetu kila mara. Nje ya geti, Anita akiwa anatoka anakutana uso kwa macho na Isaya. Ni wewe tena, umeleta mabalaa yako hapa. Baada ya kuzozana kwa muda mfupi, Isaya anaelezwa na Anita kuwa Rola ni mgonjwa. Isaya hakutaka kusubiri, akaingia ndani na kukutana na Collins. Collins akatunisha kifua, ila mwamba hakujibu chochote. Machozi tu ndio yanayombubujika baada ya kumuona Rola akiwa kitandani. Collins kavimba kama chura kwa dada yake, akamwangushia movie lote lilomkuta huko kwa Rola. Sister akamtuliza kwa kumwambia kuwa Rola ana kila dalili za kumpenda huyo mwanaume. Mapenzi yana mipaka, kama hamtaki kwa nini yupo karibu naye? Wewe hujalifikiria hilo? Kwa Isaya pendo la kweli linaishi ndani ya kifua chake. Analia kwa uchungu akimweleza Jona ugonjwa unaomsumbua Rola. Afanye nini Isaya wa watu? Kajikusanya kusanya na visenti vyake, ikabidi aende kumuona Rola. Anamkabidhi naira 25,000. Najua ni kidogo, ila naomba uipokee, itakusaidia kwenye matibabu yako. Upande wa pili huku akishua, sister anamshauri Collins aachane na Rola. Ugonjwa wa figo sio ugonjwa wa mzaa hata kidogo. Hizo pesa za matibabu wewe utazipatia wapi? Hiyo dialysis pamoja na dawa za matibabu hizo utazitolea wapi? Wanawake wapo wengi, unaweza ukatafuta mwanamke mwingine ambaye atakupa furaha zaidi ya Rola. Akili za kuambiwa changanya na zako. Collins akaondoka na zile za kuambiwa tu mpaka nyumbani kwa Rola. Akamkabidhi kiasi cha naira 200,000 kisha kumweleza kuwa mama yake amemuita UK na hajui lini atarudi. Lakini si tutakuwa tunawasiliana? Ndiyo baby, siwezi kumaliza siku pasi na kuwasiliana na wewe. Collins akaondoka zake UK. Huku bidada Rola kila akimtafuta simu haipokeleki wala message hazijibiwi. Kawa ni maumivu tu. Anita kila anapomuuliza vipi amejibu hamna, hamna chochote alichojibu. SMS je? Hamna chochote alichojibu. Baada ya siku kadhaa kupita, Isaya akaenda kumtembelea Rola na kuomba msamaha kwa kutokufika. Afanye nini Isaya? Pesa hana zaidi ya kumwambia kuwa yeye yupo tayari kumpa figo. Rola akastaajabu kuona mwanaume mwenye upendo wa agape namna ya Isaya. Yakapita masaa, zikawa siku, ikawa miezi. Collins akarejea na zawadi kutoka zake UK, ila Rola wala hana muda nazo. Hawakutaka kupepesa macho, ikabidi wamchane ukweli Collins. Umetudanganya kuwa umeenda UK na ulikuwepo hapa Collins. Collins akajitetea vya kutosha, lakini Rola akamwambia, mimi nilikuona ukiwa wewe pamoja na dada yako, haukuwa UK kama ulivyosema. Likamshuka Collins. Punde Isaya pia akafika na kushangaa, kwa nini Rola umesimama na unaumwa? Rudi ukapumzike. Anita anachukua nafasi ya kumweleza kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Isaya, Rola haumwi, ila huu ulikuwa ni mtego wa kujua ni nani mwenye upendo wa kweli dhidi ya Rola. Isaya naye hana kinyongo kwa sababu ni mwanamke anayempenda. Akapata kumbato la kwanza kutoka kwa bibie Rola, na Rola anakubali kuwa maisha yake yote atayatumikia akiwa na Isaya. Huu mtihani haukuwa rahisi hata kidogo. Ungekuwa wewe ungeufaulu kama ambavyo ilikuwa kwa Isaya. Mapenzi ya kweli bado yapo na yanaishi. Tusiamini kuwa sasa hivi kilichotawala ni pesa zaidi ya mapenzi ya dhati. Wapo wanaotaka fedha na wapo ambao wanataka mapenzi ya kweli. Hii inaitwa Sandwich, moja kati ya movie kali zaidi ambayo hutakiwi kuikosa kwa hivi sasa. Wispoti Recaps imekusogezea kwa sauti ya mamlaka J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Tuambie hapo kwenye comment section lipi hasa umejifunza kutoka kwenye hii movie mpya inayoitwa Sandwich. I'm out.